Refresh.
Lakini on to the next one, tupo na Esma Platnumz. On Refresh your Wasafi TV, and it's a little bit hot hot. But anyway, sawa. Let's go straight to the point. Kwanza hongereni sana kwa kupata new baby boy kwenye familia yenu. Lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii that we really have to ask, na tunataka kusikia kutoka kwako ukiwa kama auntie, shangazi. Kuna ile picha ya mtoto ambayo inazunguka sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mtoto kidogo akiwa na nywele laini, singa singa and stuff like that. Wengi wanadai kwamba jamani, mbona babake ni mbongo alafu mtoto katoka nywele za kizungu vipi? Na tunajua Tanasha ni Mkenya. Wewe hili swala kama auntie unaweza ukaliaddress vipi?
Tukizungumzia kwenye nywele, mtoto kweli ana nywele nyingi na ana nywele zake. Mimi ninavyojua mtoto akiwa mdogo anakuwaga na nywele hizo, akizaliwa mtoto akiwa mpya waga wanakuwaga nywele zao labda tuone kwanza, mimi ninavyomuona na nywele za kiafkasti, lakini tuone akikatwa zile nywele zitakuwaje, kwa sababu Tanasha babake ni Muitali. Kwa hiyo hata Tanasha pia nywele zake sio zile nywele anazowekaga zile bob ni za kwake, so weaving waga anazipasi yani. Hata yeye mwenyewe Tanasha pia ana nywele zake ziko za kiafkasti kabisa, za kizungu.
Na labda haikuwashtua familia kuona kwamba mtoto katoka shombe shombe alafu unajua kabisa kwamba ndugu yenu ni mbongo?
Hatujastuka kwa sababu mtoto kafanana na baba, domo lile kafanana kila kitu. Kuna vitu unajua, kuna vitu ukiviona unamuona kabisa huyu Nasibu. Mtoto huyu akilala kama Nasibu, Nasibu akianza kusinzia utaona yani kuna kitu fulani unaona. Kwa hiyo mtoto akizaliwa ukimuona tu unajua huyu mtoto mbona hivi vitu anavifanya kama vya Nasibu.
Lakini aside from that, kuna issue nyingine ambayo pia ilikuwa inazungumziwa na wengi hawataki kuamini kwamba mtoto wa Tanasha amezaliwa tarehe 1 na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz siku ya tarehe 2 Oktoba. And wengi wanadai kwamba mmeitengeneza, mmeiforce and many stuff ambazo zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Leo labda unyooshe maelezo na utuweke wazi ni kitu gani ambacho watu wanapaswa wafahamu kuhusiana na hii issue.
We unapangaje mtoto azaliwe? Ina maana ile miezi pia ile mimba ilivyoingia pia uliipanga. Maana ukisema mtoto kazaliwa kapangwa, basi hata ile mimba uliipanga ilivyoingia, nataka hii mimba miezi fulani mpaka ifika miezi fulani basi mtoto azaliwe. Kwa sababu mimba inaingia tu, alafu uchungu unakuja tu. Na sio kwamba uchungu eti walimforce uchungu uingie. Uchungu kwanza siku zake zilipitiliza, wiki zilipitiliza za mtoto kutoka. Unaelewa? Uchungu umemshika asubuhi. Unaelewa? Baba mtu usiku ndo ikawa birthday yake. Mtoto kazaliwa saa 7. Why watu wanaongea eti kwamba mtoto sijui kapangwa. Unampangaje mtoto? Haya, sijui yani mimi hata sielewi. Sielewi kabisa. Kwa sababu unaanzaje kumpanga na mtoto ndo siku zake zimefika? Ni ujinga tu, watu wanapenda sana kuongelea, alafu watu wanapenda sana kufuatilia mambo ya watu.
Lakini labda pia tukurudishe nyuma kidogo tu, kipindi Tanasha anajifungua, wengi hatukuwepo obviously, kwa hiyo hatukujua what really happened. Labda utuelezee experience ilikuwa vipi, ukizingatia ni mtoto wake wa kwanza by the way, and alikuwa hapa Tanzania peke yake bila familia yake, alikuwa na familia yenu. So I want you to tell us ilikuwa vipi, na kama wifi uliplay part gani kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Mimi sijawahi kukaa na mzazi akiwa anajifungua vile au uchungu. Nishazoea mimi mwenyewe nikiwa na uchungu nahangaika mwenyewe, lakini sijielewi. Ukishakuwa na uchungu hujielewi kwa sababu unakuwa akili zinaruka, haziko pale kwa sababu ya uchungu. Kwa hiyo sijijui. Kwa hiyo nilipomuona yule ndo nikaona kumbe ndo tunakuaga hivi. Yaani uchungu unauma, na yani mtu akiwa anauma uchungu na inafikia kipindi unasali sana. Unajua tulikuwa tunamsubiria uchungu anavolia, anavofanyaje mpaka unasikia unajisikia vibaya, unaona maskini mtoto wa watu. Tuko na sisi, hamna upande wake, labda wazazi wake, hamna ndugu yake hata mmoja, tuko sisi. Kwa tulikuwa tunaomba sana. Unajua ilifikia kipindi niliingia pale nikawa namchuachua kiuno, lakini ikafikia kipindi kuna kitu kama kiliniingia hivi, ni yani vile anavolia unatamani uchukue ule uchungu wake kidogo umsaidie kidogo afu muwe mnapeana. Kwa ilifikia kipindi nikaenda sehemu ya mapumziko, nilikaa niliomba sana.
But let's switch kutoka kwenye hiyo story. Story nyingine ambayo imekamata headlines recently ni kuhusiana na anayesemekana kuwa ni mpenzi wako, yule kijana. Yeah.
Shombe shombe hivi. Kuna chat ambazo zimevuja huko mitandaoni na kuna mambo fulani ambayo sio sawa, anadaiwa kuwa amemfanyia mwanamke mmoja akiwa pamoja na washikaji zake. Kila mtu anazungumza story yake kuhusiana na hii issue. Baada ya Esma kukutana na story hii hapa, ni kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza? Ulikaa ukazungumza na mpenzi wako labda kuhusiana na hii issue, or what's really going on?
Wanawake inafika kipindi ajue mtu thamani yake. Unaelewa? Sasa mimi naongea hapa kama mwanamke. Yaani siongee kwanza kama mshikaji wangu, yule ni rafiki yangu, sio baby wangu. Rafiki mwanamke huwezi ukamfuata mwanaume eti kwa kisa labda ni watu wanasema kwamba anatembea na mimi, then uende ukamDM. Sasa unavoenda kumDM kwamba mwanamke subiri wewe utongozwe, sio wewe ujitongozeshe. Alafu unapoenda kumtongoza mwanaume, na mwanaume lazima mwanaume unataka aonyeshe, unataka akukataa ili uende ukamwambie sio riski. Lazima kufanyie na ile kusema kwamba ameenda kufanyiwa vitendo vibaya, yeye mwenyewe ndo amevitaka. Kwa sababu huwezi ukaenda ukamtongoza mtu usiyemjua, na ukimtongoza kama mtu hakutaki anakufanyia vibaya. Mimi naona size yake yule mwanamke, tena wasingemfanyia tu sijui wangapi walifanyia, wangemfanyia hata 20. Alafu wewe uje kulalamika wakati ulienda ukamtongoza mwenyewe mwanaume. Unajirahisisha mwenyewe.
Refresh.